Habari.
Safi, nimekumisi mwenzio.
Asante.
Umependeza.
Asante.
Kama gharama ngapi hapa? Maona vizuri yani basi.
Milioni 2 hivi.
Mbili tu.
Eh.
Niambie mami, umeona leo siku ya nani ya Rich Mavoko kurudi kwenye game, wewe una appreciate vipi?
Mimi na appreciate, nimefurahi, he's come back, kwa hiyo we are happy. Nimefurahi sana kumuona.
Na kuhusu issue labda ya mwanamke mwenzio, labda tuongelee kitu kama wanawake. Ehe. Yaani niambie kwanza kitu ambacho alichokifanya Shilole kuhusu Snura. Umekiona kwenye mtandao lakini?
Ya, nimekiona lakini hicho siwezi kikaongelea sana kwa sababu sijui ugomvi wao umetokea na nini au mabifu yao yalitokea na nini. Kwa hiyo siwezi kikiongelea sana wala sina maneno ya kukiongelea sana hicho.
Na tumeona umeshindikizwa na mtu, labda mimi upande wangu sifahamu, labda wengine wangependa wafahamu.
Ni rafiki yangu tu.
Tuambie hata kingine kitu ambacho labda watu wanaweza wakakisikiliza kutoka kwa maana tukiona kwenye mtandao uko naye Instagram una post muda wote.
Kuwa naye sio shida. Yeye ni rafiki yangu mzuri sana na wa karibu. Kwa hiyo mengine hayapo na pia mambo mengi nitaongea tarehe 12 mwezi huu. Kwa watu wasubiri tu nini nitaenda kuongea na nitaweka wazi urafiki wangu mimi na yeye ukoje na kila kitu kinachoendelea kwa maisha yangu nitakiweka wazi tarehe 12 mwezi huu.
Nimesikia umeongelea kuhusu issue ya Gigy na Nandy. Sijui labda na mimi pia ningependa nisikie hicho kitu wewe umekishikilia vipi labda?
I think nimeshakiongea mara nyingi kama nilivyosema kwamba Gigy anatakiwa tu ajifunze jinsi ya kuongea kauli zake, sio kulopoka lopoka tu. Hivyo yani sina mengi ya kuongea kwa sababu nishaongea mpaka mengine nimesahau, lakini hicho kwa sasa hivi ndicho ninachoweza kusema.
Yaani awe na adabu.
Awe na adabu, apunguze mdomo. Mdomo sio mzuri, mdomo unaua.
Tunaona bado bado tu tunasikia unataka kuondoka sijui nini saizi hujataka kukaa ukashuhudia tukio zote mwanzo mpaka mwisho.
Bado nipo, siondoki, bado nipo around, lazima nishuhudie kinachoendelea.
Naweza nikaongea na kaka hapa kidogo eh?
Karibu.
Mambo kaka?
Poa poa.
Mzima eh?
Mzima.
Unaitwa nani? Mimi sikufahamu labda.
Simko. Simko.
Okay. Naona uko na madam ambaye ni EBITOKE. Sijui dada, kaka, mpenzi nini?
Ni rafiki wa faida. Yeah.
Kasema kuwa baada tu ya siku na naweza akaja akakutambulisha mbele ya watu kujua wewe ni nani, unafanya naye nini. Sijui hicho kitu wewe unakitarajia hata leo kifike.
Yeah, nakitarajia kwa sababu before pia alishanitambulisha kwa watu kama mimi nani. Vikatokea vya kutokea hapo kati, lakini tumerudi sasa hivi tuko sawa pia. Kwa hiyo nategemea utambulisho mwingine tena mpya ambao wanawapa watu. Yeah.
Na labda kuhusu tuongelee kitu kama mwanaume, issue ambayo labda na wewe kesho inaweza ikatokea kwako wewe na EBITOKE, issue ya Ushebe na Shilole kwa kumpiga mke wake Shilole. Hiyo issue uliichukuliaje kama mwanaume ambaye pia unatarajia kuwa kwenye mahusiano na inajua upo kwenye mahusiano?
Sema unajua upo kwenye mahusiano, naweza nikawa sipo. Kitu ambacho naweza kusema ni kwamba siku zote ujue mwanamke hatakiwi, mwanamke hao ni kama mama zetu waga tunawachukulia. Na kitendo cha kumpiga mwanamke unakuwa umekosea sana, na ndio maana hata wanasemaga mwanamke anapigwa kwa upande wa kanga, kwa maana ya kwamba mwanamke unaweza kumpiga tu kwa maneno, unajua mwambia tu maneno makali kidogo. Kwa hiyo kwa ambacho kilitokea hakikuwa kitendo kizuri na wala sikukifurahia pia, lakini nilichofurahi ni kwamba Shilole aliamua kuweka wazi kwamba jamani, hivi vitu vilikuwa vinatokea nyuma, lakini hapa kilipofika sasa nimeona basi. Kwa hiyo kwa kitendo kile alichokifanya nafikiri kitawafungulia njia wanawake wengine, na sasa hivi kuna madawati ya watu ambao wanasimamia, nafikiri anakuepuki vituoni na nini. Kwa hiyo
Hivi kwao na EBITOKE wanakufahamu kama mama yake nani?
yeah, wananifahamu sana na mimi naendaga sana.
Kama rafiki, sijui mkwe ile nini?
Yeah. Yeah, sana.
Kama mkwe.
Kama rafiki. Kama rafiki. Yeah.
Haya, asante nafurahi.
Asante sana.
Haya, poa. Ndugu mtazamaji wa Star Extension Media Pro, nimekuambia tuko kwa Rich Mavoko ambao siku ya leo amerudi rasmi kwenye game ya mziki na ambapo tutaenda kujua mengi kuhusu wasanii wengi ambao tumeshaenda kuongea naye. Tumeshaongea na EBITOKE pamoja na rafiki yake, yeye ametuambia rafiki yake, lakini habari zinazosikia ni tofauti sana. Endelea tu kuifuatilia Star Extension Media Pro, utaenda kupata mengi zaidi ya ziada. Asante na karibu.